Mambo yalikuwaga enzi za ujana wetu. Waandishi wa vitabu siku hizi sijui wanaandikaje vitabu vyao. Kwanza hawafanyi research. Unaona? We kijana,
Shikamoo bwana.
marahaba, ujambo.
Sijambo.
Hivi nyumbani kwenu wewe kuna wakubwa?
Kwa nini unauliza hivyo?
Nataka nijue nyumbani kwenu kuna wakubwa.
Wakubwa wapo.
Sasa kama kuna wakubwa, kwa nini ulikuwa unapita bila kunisalimia?
Nisamehe kwa hilo.
Alafu tabia yako wewe sio nzuri sana.
Ipi tena?
Sio tabia nzuri kabisa
Tabia ipi hasa mzee?
ya kubadilisha rangi nyeupe, nyekundu, ya bluu, ya njano, zote unazitaka wewe.
Sasa shida nini mzee Mamboleo? Mimi nalipa kodi, nalipa maji, nalipa umeme, vyote vinavyotakiwa. Hiki ni chumba changu, lazima nipitishe nataka mimi. Unaona? Sasa wewe ushazeeka, vitu vitamu kama vile tuachie sisi vijana.
Unanitusi, si ndio?
Hapana.
Nakuuliza kijana, unanitusi?
Hapana mzee wangu. Ila
Na kama unataka shari na mimi utaipata.
mzee, nisikilize.
Mimi nakuelezea wewe kwa sababu dunia imeharibika.
Hilo kwangu sitojua. Mimi najali na kama nalipa kodi, nalipa maji, nalipa umeme na mengine. Sasa unaponiambia na kuumiza, wewe mwenyewe unaweza ukatafuta mzee wangu. Unaona?
Mimi huyo.
Unaweza ukatafuta sababu hata wewe mwanaume.
Basi hayo tu.
Na wewe simba mwindaji, so simba
Sema mimi wewe unanikosha katika sehemu moja. Unalipa bili ya umeme mara mbili mbili.
Ehe. Hapo hapo.
Unanijali, lakini nakwambia kwa sababu ya afya yako. Unapokuwa unapitisha hapa nimekaa, unaniumiza misuli. Unaniumiza misuli yangu.
Asante kwa ushauri mzee Mamboleo.
Haya kijana, ndizo.
Au nitakuangalizia na wewe.
Nani?
Nitakuangalizia.
Bwana we.
Nitakuangalizia.
Haya bwana.